Wote kwa kuja. Mzungu atatufungulia mahafali yetu.
Tumshukuru Mungu. Ni saa na muda na wakati huu ambapo tuko yetu, ukaanze nasi na ukamalize pamoja nasi. Amina.
Asante mwalimu kwa ajili ya ufunguzi. Basi kwa dakika 2, walimu wa shule ya msingi Vigwaza, naomba hapa mbele, naomba ile kwa.
Chini ya uongozi wa Mwalimu Charles Kitego na kupewa namba ya usajili PW/50/2/023 na kufanyiwa marekebisho ya namba ya usajili ambayo kwa sasa ni EM 3355. Kwa sasa shule ipo chini ya uongozi wa Mwalimu Paulo Didas Mwanilezi. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Vigwaza ina jumla ya walimu 25, wanaume 5, wanawake 20. Pia ina jumla ya wanafunzi 1383 wakiwemo wavulana 662 na wasichana 721, ikiwa darasa la awali mpaka darasa la saba pamoja na MEMKWA. Shule ina vyumba vya madarasa 14 na nyumba za walimu 4 pamoja na matundu ya vyoo 49, wavulana matundu 16, wasichana matundu 33. Shule ina ofisi moja ambayo ni ya mwalimu mkuu, store moja na maktaba moja. Samani. Shule ina jumla ya madawati 234, meza 14 na viti 34. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, kuhusu taaluma, shule ya Vigwaza inafanya vizuri, kwani mwaka 2021 ilifaulisha wanafunzi 147 kati ya 159. Wavulana walikuwa 69 na wasichana 78 na wote walienda sekondari ikiwemo shule ya Kipaji Mandela. Mwaka huu 2022 waliofanya mtihani wa taifa wa darasa la saba ni 151, wavulana 65 na wasichana 86. Tunategemea mafanikio mazuri zaidi ya mwaka jana. Mafanikio haya ya ufaulu yanatokana na kujituma kwa walimu na ushirikiano wa walimu, kamati ya shule, wazazi na serikali ya kijiji. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo yote, shule yetu inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Namba 1, uhaba wa madawati 227. Namba 2, nyumba za walimu 23. Namba 3, vyumba vya madarasa 17. Na namba 4, ofisi za walimu 2. Pamoja na haya, walimu wanakabiliwa zaidi na changamoto ya meza na viti kuweza kufanya kazi zao ipasavyo. Mwisho, tunashukuru sana serikali kuu kupitia mpango EP4R, halmashauri ya Chalinze, serikali ya kijiji kwa kuweza kutuboreshea mazingira ya kujifunzia kuanzia mwaka 2017 mpaka hivi leo.
Mkuu wa shule na jopo lako kwa ujumla kwa kuweza kutukutanisha hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya burudani mbalimbali tunazoziona mbele yetu. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Diwani, kumshukuru mwenyekiti wetu kama mgeni rasmi, kuwashukuru wageni mbalimbali waalikwa ambao wamehudhuria katika mahafali hii. Pia naomba nishukuru sana wasaidizi wangu wa serikali yangu. Neno naomba niseme kidogo tu, leo nitakuwa si msemaji kwa sababu bosi ana bosi wake, na mimi leo hapa nina bosi wangu. Bosi wangu mimi ni diwani. Kwa hiyo yeye atakapopata nafasi nitampa maiki hii, yeye atasema mengi na mapya, kwa sababu yeye inawezekana ndio mahafali yake ya kwanza kuwasili leo katika eneo letu hili kwenye kijiji chetu cha Vigwaza. Vigwaza oye! Mambo yote ambayo yamezungumzwa. Cha kwanza, nawapokea watoto wale ambao leo wamehitimu. Tuna muda mchache sana, lakini watoto wale tutakwenda kuwakabidhi pale Mikoroshini kwa mzee Kirokola pale, tutawapeleka watoto wale. Kwa hiyo wazazi, mwende mkajiandae kwa ajili ya maandalizi ya watoto wale, ili ikifika Januari tarehe itakapotangazwa watoto wakaripoti shule. Hatuna uhaba wa madarasa. Mheshimiwa Rais aliyoyafanya kwetu ni aibu, yaani ni makubwa mpaka amepitiliza. Mheshimiwa diwani atakapokuja atasema rais amefanya nini kwenye kata yetu juu ya watoto hawa wanaokwenda kuripoti katika shule yetu ya sekondari Vigwaza. Sasa wanahitajika kwenda shule, wamefaulu, sababu zinakuwa kibao. Utakaposimama Mheshimiwa diwani kama msimamizi wa serikali, naomba ukadhie, kwa sababu mimi wewe ndio ngao yangu utakayenisaidia kuwapeleka Mahakamani wazazi ambao wanategatega kuwapeleka watoto shule. Vigwaza oye! Mheshimiwa, wananchi wenzangu, naomba niwaambie jambo moja. Leo mimi nimekuwa si msemaji kwa sababu nimekutana hapa na pacha wangu, na ndio nimempa nafasi hii kuwa mgeni rasmi. Pacha wangu amemaliza shule mwaka 91, ameniachia mimi darasa, mimi nimemaliza shule mwaka 92. Lakini tukaja tukakutana kwenye mambo ya chama, tukaja tukakutana huko, hatimaye saa hizi tena amekuwa tena bosi wangu kwenye upande tena wa chama. Kwa hiyo alinitangulia kidarasa, akanitangulia kicheo. Kwa hiyo bado namheshimu pacha wangu, lakini bado namheshimu ndugu yangu, bado namheshimu bosi wangu. Vigwaza oye! Kwa hiyo
Taarifa yako bwana nimeipokea. Leo hapa utapata vumbi kama wananchi wako watakaa tayari. Vumbi utalipata. Una madawati, una vyumba vya walimu, nyumba za walimu una madarasa. Leo hapa utapata kidogo, sio kikubwa, kidogo utapata. Vigwaza oye! Sasa kwa mimi ndio msimamizi wa ilani wa Chama cha Mapinduzi kata hii, sisi tulitengeneza kitabu. Kitabu chetu kilikuwa na mambo yote, kuanzia elimu, barabara, sio maji. Tukawakabidhi wenzetu hao. Tukakabidhi mtu wa kwanza rais, tukakabidhi mtu wa pili mbunge, tukakabidhi mtu wa tatu diwani, tukakabidhi mtu wa nne mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, na watano mwenyekiti wa kitongoji. Kwa bahati nzuri shughuli hiyo niliona ya 72, sio 71 kama ni dogoli. Nikaona nije na diwani ili diwani aje aseme hapa nini atafanya katika kijiji cha Vigwaza, nini atafanya katika shule ya msingi Vigwaza. Vigwaza oye! Lakini kuondoa wasiwasi mkuu wa shule, Januari shule ya Kipera itaanza kufanya kazi. Vigwaza oye! Tayari pesa mheshimiwa atasema hapa, lakini na pamoja na pesa hizo sisi kama chama tumetoa bati 120, tumetoa kenchi 50. Vigwaza oye! Kwa swala la kuwa na shule mbili mpaka tatu Vigwaza limekamilika.
Nataka niwaambie tu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameleta milioni 160 kwa ajili ya vyumba vya madarasa. Naingia mimi katika awamu yangu hii, sekondari zilikuwa mbili, sekondari ya Vigwaza na sekondari ya Chamakweza, lakini tunaongeza sekondari nyingine, nimeongeza sekondari nyingine Ruvu Darajani. Lengo na nini? Watoto wetu waende wakasome, na tunahitaji kuongeza shule nyingine, tunajenga wapi? Mnindi. Lengo la lazima tuwe na sekondari nne, sekondari yetu ya Vigwaza hii iwe high school. Tushikamane kwa pamoja kuwasimamia watoto wakasome. Juhudi hizi tunazozifanya kwa ajili ya watoto wetu wa kata ya Vigwaza wahitajiwe elimu, wajue zamani.